Habari za wakati huu mtazamaji wa WBM TV, natumaini mzima kiafya. Leo tutaenda kuangalia aina tano za malezi mabaya kwa watoto. Aina ya kwanza, ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili ina maana kumpiga mtoto kupita kiasi au kumpa adhabu kali kupita kiasi. Hii inamuathiri kwa sababu unapompiga kupita kiasi unamfanya awe sugu, unamfanya asiwe muoga, unamfanya asiogope kitu chochote. Hii kwa mtoto ni mbaya sana. Adhabu inatakiwa, lakini isiwe adhabu ya kupita kiasi, isiwe kipigo cha kumfanya yani mpaka siku nyingine ukipiga anaona hakuna ambacho kinaweza kikamuumiza. Hii ni ukatili kwa mtoto na inamfanya aje kuwa mtu mbaya sana baadaye. Aina ya pili ya malezi mabaya kwa watoto ni ukatili wa kihisia. Ukatili wa kihisia, kumdhalilisha mtoto, kumtukana, kumkosea kupita kiasi, kumkosoa kupita kiasi. Unapomkatili mtoto kihisia, unamdhalilisha. Kumejaa umati wa watu, mtoto amekosea, unamkosoa kwa nguvu, unamkosoa bila hata kuangalia kumekaa watu wengi, unamfanya mtoto anajisikia vibaya, unamfanya mtoto anakuwa mnyonge. Huu ni ukatili wa kihisia ambao unamfanya baadaye mtoto anakuja kuwa mtu mbaya. Haya ni malezi ambayo sisi kama wazazi hatutakiwi kuwalea watoto wetu. Kumdhalilisha mtoto, kumtukana mtoto mbele za watu. Kama mtoto amekosea, ni vyema ukamuita pembeni, ukamkanya, ukamuonya. Au kama kuna jambo unataka kumuelekeza, muelekeze mkiwa wewe na yeye, kulikoni mbele za umati wa watu unamfanya mtoto anakosa kujiamini. Aina ya tatu ya malezi mabaya ya watoto ni kupuuzwa, kutomjali mtoto kihisia, kiafya na kielimu. Kutomjali mtoto kihisia, mtoto anakuja kwako, mama, mimi najisikia siko vizuri. Ondoka, usiniambie mimi hizo mambo, niko busy sana. Mama, mimi nasikia kichwa kinaniuma. Ondoka. Unaumwa wapi kichwa? Wewe ni muongo, hutaki kufanya homework. Kielimu, mtoto anakuja kwako, mama, swali hili limenishinda. Shuleni unaenda kufanya nini? Unamwathiri mtoto, unamfanya mtoto anashindwa kuwa huru kwako, unampuuza kwa kila anachokuambia. Haya ni malezi mabaya. Sisi kama wazazi tunatakiwa mtoto anapokuja kwako, mama, swali hili limenishinda, kaa naye chini, msaidie jinsi ya kulifanya. Mama, kichwa kinaniuma, msikilize, msaidie. Ndugu wazazi, walezi, ninaomba tusiwe tunawapuuza watoto. Mtoto anapokuja kwako, ana jambo anahitaji kukwambia, mpe muda, mpe nafasi, mwache awe huru kukueleza nini anataka kukwambia. Kuna muda mwingine mtoto ana jambo zito nyeti anataka kushirikisha mzazi ili umsaidie, lakini unakuta unampuuza, unaambia ondoka, niko bize. Ni kweli tuko bize katika kutafuta pesa kwa ajili ya watoto wetu, lakini hizo pesa tunazozitafuta kama hatujui hali za watoto wetu, hatujui watoto wetu wanapitia changamoto gani, sio kitu. Ni lazima tupate muda wa kukaa na kuongea na watoto wetu. Usipuuze mtoto anapokufuata kukueleza jambo lolote, kwa sababu huwezi jua ni nini anataka kukwambia. Unapompuuza utakuwa unamkosea sana. Ni ukatili mkubwa sana kwake. Mpe nafasi, msikilize, mshauri. Pata muda na mtoto wako, pata muda wa kukaa kumsikiliza mtoto wako. Pointi namba 4, malezi mabaya ya watoto. Namba 4 ni malezi ya upendeleo au ubaguzi. Una watoto wengi ndani, aidha ni wa kwako umemzaa mwenyewe au ni watoto wa ndugu yako, unakuwa unaweka ubaguzi kati yao. Mtoto anajua kabisa mama anampenda fulani, baba anampenda fulani, mimi hanipendi. Hayo ni malezi mabaya sana kwa watoto wetu. Tunawafanya watoto wanakuja kuwa na roho ambayo sio nzuri. Tunatakiwa tuwe wazazi ambao hauweki matabaka kwa watoto. Hata kama umeona mtoto huyu, watoto tunapowazaa sisi kama wazazi tunaelewa kwamba mtoto huyu yuko hivi, mtoto huyu ana tabia hii, ana tabia hii. Umeshajua tabia za watoto wako wote, jaribu kuwaweka pamoja, kuwafanya kitu kimoja na sio kuwagawa, kuwawekea matabaka, nampenda huyu. Yaani kuna baadhi ya wazazi wenzangu wanaongea kabisa, mimi nampenda huyu kuliko huyu, mbele ya watoto wanasikia. Hicho ni kitu kibaya sana tunakijenga kwa watoto wetu. Jaribu kuonyesha wote ni wasawa, wote wako ni sawa kwako. Usiweke matabaka, usiweke mipaka. Hiyo ni mbaya sana. Pointi ya 5 na ya mwisho, kutakuwa na kuruhusu mtoto kufanya chochote bila. Pointi ya 5, kutokuwa na mipaka na maadili. Unamruhusu mtoto wako afanye chochote.
Yaani wewe mzazi hauna mipaka kwamba nyumbani kwangu kurudi mtoto mwisho saa 12. Wewe umeacha uhuru. Mtoto ana uwezo wa kurudi muda wowote anaojisikia. Mtoto ana uwezo wa kuvaa mavazi yoyote anayojisikia. Lazima kama mzazi uweke mipaka, uwe na maadili kwa watoto wako. Nyumbani kwangu ni marufuku kuvaa nguo hii. Nyumbani kwangu ni marufuku kunirudia saa 1, saa 12 usiku. Hiyo ni marufuku. Kwa hiyo mtoto anakuwa anaelewa kwamba maadili ya nyumbani kwetu ni lazima nivae nguo hii, ni lazima nirudi nyumbani muda huu. Lakini sisi wazazi tunakuwa tuna wazazi, baadhi ya wazazi wengine wanaacha uhuru mkubwa sana kwa watoto, ambao unampelekea mtoto kadri anavyozidi kukua anakuwa mtoto mbaya, kwa sababu vile vitu anavyoendelea kukua anakuwa navyo, anaona ni kawaida, kwa sababu hakuna wa kumuonya, hakuna wa kumuelekeza, hakuna wa kumkaripia. Hayo ni malezi mabaya kwa watoto wetu. Tutaenda kuangalia athari za malezi mabaya kwa watoto. Tunawalea vile ambavyo tunaona ni usasa, lakini tukumbuke kwamba kuna athari zake baadaye. Huo usasa tunaona ni usasa, baadaye una athari zake. Tutaenda kuangalia athari za malezi mabaya kwa watoto. Athari ya kwanza, athari ya kihisia na kisaikolojia. Hii ni kujiona si wa maana. Yaani kisaikolojia, yani matokeo yake baadaye anajiona sio wa maana, anakuwa na msongo wa mawazo na huzuni, anakuwa na hofu na wasiwasi mara kwa mara kutokana na malezi yale mabaya tuliyowapa. Kwa hiyo athari zake baadaye mtoto anakosa uwezo wa kueleza hisia zake. Tumeona kwa ile kumpa mtoto kumpa mtoto, kumpuuza mtoto. Umeshampuuza mtoto, umempa malezi mabaya, unampuuza, anashindwa kuwa huru kwako. Athari zake baadaye anakosa uwezo wa kueleza hisia zake kwa sababu anakuwa na hofu. Haukuwa ukimpa muda, kwa hiyo unamfanya mtoto anakuwa katika hofu. Athari ya pili ni athari ya kijamii. Umemfanya mtoto, umemlea mtoto katika kukosa maadili, baadaye anapata athari kukosa uaminifu kwa watu wengine. Mtoto anakuwa haaminiki katika jamii, tabia za uchokozi au uasi. Mtoto anakuwa ni mkorofi kwa wenzie, anapokuwa katika kazi, anapokuwa katika jamii, anakuwa ni mkorofi. Mtoto anakuwa ni tishio kwa jamii, kujitenga na jamii, anakuwa yani yuko mbali na jamii, hataki kushirikiana na watu, hataki kushirikiana mambo yanayohusu jamii, kuiga tabia mbaya kutoka kwa watu wengine au marafiki. Mtoto unamfanya anakuwa mtoto wa kuiga tabia za ajabu. Mtoto anakuwa ni mtoto ambaye hasikilizi mtu yoyote. Hiyo ni athari ya malezi mabaya ya watoto. Athari nyingine ni katika elimu, kushuka kwa uwezo wa kujifunza. Tunashindwa kuwatengenezea watoto wetu misingi mizuri wanapokuwa wadogo. Athari zake baadaye ni wanakuwa watoto ambao hawataki kukosolewa, hawataki kuelekezwa chochote. Tabia za ukaidi kwa walimu au wenzake wanaokuwa shuleni. Unashindwa kumtengenezea mtoto misingi mizuri. Anapokosea mtoto unakuwa humuelekezi, humuonyi. Baadaye anavyoendelea kukua Ndugu wazazi, walezi, walimu ambao mnatumia muda mwingi sana kukaa na watoto wetu, tujaribu kuwatengeneza watoto katika misingi mizuri, kuwajengea watoto misingi mizuri ili wasije kupata athari mbaya baadaye, kwa sababu malezi mabaya tunatengeneza kizazi kibaya. Athari ya nne ya kumlea mtoto katika tabia mbaya, malezi mabaya, athari ya kimaadili, kukosa mipaka ya kimaadili, tabia zisizokubalika katika jamii. Mtoto anakosa maadili mazuri, anakuwa na tabia zisizokubalika katika jamii. Kama ni, unakuta sasa hivi watoto yani wanakuwa wa kike wa kiume, tabia zinakuwa hazieleweki. Mtoto wa kiume anajiingiza kwenye makundi mabaya, mtoto wa kike anaingia kwenye makundi mabaya. Tujitahidi walezi, tujitahidi wazazi wenzangu, jamii kwa ujumla, kuwajenga watoto wetu katika misingi mizuri ya maadili. Kujihusisha na uhalifu au matumizi ya madawa ya kulevya, zote ni athari za malezi mabaya. Maana humjengei mtoto misingi mizuri, upate muda wa kukaa na kumuonya na kumfundisha mwanao. Anapokuwa mkubwa anakutana na makundi ya watu ambayo yanakaa naye sasa, yanamfundisha tabia mbaya, madawa ya kulevya. Sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la mashoga. Mtoto wa kiume hukai ukamfundisha kwamba mwanangu, wewe ni mwanaume, Mwanaume unatakiwa uwe hivi hivi hivi, uwe na tabia hizi. Wewe unamwacha mtoto, mwisho wa siku mtoto anakuja anapata makundi mabaya, anamuingiza katika ushoga, kwa sababu mzazi haukupata muda, mlezi hauna muda wa kukaa na mtoto wako, kumwelekeza mambo yanayoendelea katika jamii yetu, kumwelekeza mambo yanayoendelea kwa sasa katika dunia yetu. Tunaishi kwamba unatakiwa umheshimu mtu wa rika lolote, mtu wa umri wote aliyekuzidi, unatakiwa umheshimu. Hizo ni athari mbaya sana. Napenda kuwashauri wazazi wenzangu, hebu tujitahidi. Mungu ametuamini kutupatia watoto. Mungu ametupa dhamana ya kuwalea watoto. Tujitahidi kuwalea katika misingi ambayo inampendeza Mungu na jamii yote kwa ujumla. Wazazi, walezi, wewe mlezi unayelea mtoto hata kama hukumzaa wewe, hiyo ni jukumu lako. Mungu amekuamini, jamii imekuamini mpaka umeachiwa mtoto umlee. Una jukumu kubwa sana, na kiuhalisia hatuwezi bila msaada wa Mungu. Kwa hiyo tunahitaji Mungu atusaidie katika kulea hawa watoto wetu, maana hawa watoto ni hazina kubwa sana katika jamii yetu, katika taifa letu. Athari ya nne ni athari kwa maisha ya baadaye. Maisha ya baadaye, unamlea mtoto katika malezi mabovu. Baadaye kumbuka, atakuja kuwa mama, atakuja kuwa baba, na yeye atakuwa na watoto wake. Unategemea atawaleaje watoto wake? Unategemea atawaleaje wajukuu zake, kama huku mwanzoni wewe mzazi hukumlea vizuri? Kwa hiyo tunazidi kutengeneza kizazi kibovu kwa sababu hatukuweka malezi mazuri. Kwa hiyo kulea watoto kwa mitindo ule ule wa kimadha, yani mtoto unavyomlea na yeye anakuja kumlea mtoto wake vile vile. Kama ulimlea ovyo, basi kumbuka hata watoto wake atakuja kuwalea ovyo. Kwa hiyo tujitahidi katika malezi, kwa sababu tukiharibu katika malezi hakuna kitu ambacho tutaweza kurekebisha. Hata uwe na mali kiasi gani, hata uwe na utajiri kiasi gani, kama hujamlea mtoto wako katika malezi mazuri, haujamlea mtoto wako katika maadili mazuri, hivyo vitu vyote baadaye vitakuja kuwa si kitu kabisa. Napenda kuwashauri, napenda kuwakumbusha ndugu wazazi wenzangu, walezi, walimu na jamii yote iliyotuzunguka. Hebu tukae chini na watoto wetu, tuwaelekeze, tuwafundishe, tuwape maadili yaliyo mema, ili baadaye tuje kuwa na kizazi bora zaidi, kizazi kizuri kinachomheshimu Mungu, kinachomtii Mungu na kinachofanya kazi kwa bidii. Mungu awabariki. Endeleeni kuangalia Wanda BMTV. Karibuni sana. Ndugu mtazamaji wa Wanda BMTV, hili ni somo kubwa sana. Hakuna taifa linaloweza kuendelea wala likafikia mafanikio makubwa bila kuwa na kizazi kizuri. Ni muhimu sana sisi kama jamii, kama wazazi, kama walezi, kukumbushana, kuelekezana, kuambiana ukweli kuhusu habari za malezi mazuri ya watoto wetu. Kupitia ujumbe huu unaweza ukashare, ukasubscribe, ukalike, ukacomment popote ulipo katika groups mbalimbali, ukatuma ujumbe huu ili tuweze kukumbushana kwa habari ya malezi ya watoto wetu, maana hili ni jambo nyeti sana kwa ajili ya maisha ya baadaye ya watoto wetu, na Mungu atakubariki sana.